God is good and all the time. Tumshukuru Bwana kwa sababu ya mtoto wetu Nene. Sisi ndio tuliambia Bwana akija tutamshukuru kwa jambo ambalo si nzuri tukikosa kushukuru kwa sababu ya huyu mtoto. Amen. Asante Yesu. Kuja Nene, kuja Nene tushukuru pamoja kwa jina la Yesu kabla hatujasema lolote. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Bwana anakupenda. Tushukuru tena, kila mmoja mwambie Bwana asante kwa sababu ya huyu mtoto. Mwambie Bwana asante kwa kujibu maombi yetu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa uaminifu wako, mwana wa Mungu. Thank you, Lord. Asante kwa uaminifu wako, mwana wa Mungu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hakuna matendo ya mwanadamu hapa ila matendo yako, maana imeandikwa, ulikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno lako ni amina na kweli kwa wale wanaoamini. Tuliamini nasi tukanena, na umekuwa mwaminifu jinsi hii, umetenda. Bariki huyu mtoto, atukuze jina lako. Mfalme mwema, jitukuze ndani ya huyu kijana. Mahali wanadamu walisema kwake haiwezekani, mahali wanadamu wamemwekea kiwango, mahali watu wamemsema kwa mabaya, wewe uliyemtumia Sauli akaitwa Paulo, umtumie our brother Munene. Thank you, Lord. Mtumie kwa jinsi ambavyo Bwana wewe tu ndio unayeijua. Kila kizuri alichoona katika mzazi wake akakichukue hicho, kile kibaya akaachane nacho, akakue kwa kile kizuri. Chochote ambacho kilipandwa ndani ya nafsi yake bila yeye kujua, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina lako, wewe uliyemleta katika nyumba hii, ukang'oe kwa mizizi yake kila udhalimu na uonevu wa yule mwovu, kila hali ya uharibifu ya yule mwovu ikakandamizwe na kuharibiwa, ikatolewe hata kwa mizizi yake right now, the mighty name of Jesus. Shetani hauna mamlaka juu ya hekalu hili. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu anamoishi Bwana aliyepewa na Mungu kukaa ndani yake. Katika jina la Yesu, huyu mtoto akakutukuze Mfalme, akakutukuze Mfalme. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Chochote ambacho baba mzazi alipitia ambacho hakikupatia utukufu, mtoto huyu asipitie hicho kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa kumpa ufahamu unaopita hekima ya mwanadamu na masomo ya kawaida. Pata elimu ya Mungu katika kichwa chako, katika akili yako, katika mawazo yako inayopita hekima ya wanadamu wote. Elimu ya Mungu ikawe juu yako, na chochote utakachosikia tukihubiri hapa na kufundisha, uwe mwepesi wa kuelewa na kukisikia. Pewa ufahamu kwa jina la Yesu. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Maana ni kwa Kristo Yesu tuomba na shukurani. Amen. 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 Nene umebarikiwa. Sema amen. Wewe ni mtoto mzuri. Wewe ni mtoto mzuri. Nafurahi sana kukuona. Karibu tena. Amen. Karibu tena. Amen. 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 Tupigie Sharon makofi, dada ya Nene. Amen. Asante yako Edu kwa sababu ya kusaidia Nene asimame vizuri, tusimwachilie, tutembee na yeye. Nene ni mtoto mzuri na Mungu atamtumia kwa njia kubwa. Shetani hana nafasi kwa jina la Yesu. Amen. Si unaona Mungu anajibu maombi yetu. Pole si kushika jina la mgeni wetu wa leo. Dada, ulisema unaitwa nani? Dada mgeni. Eh? Christine, karibu. Tunasemaje kwa Christine? Si tumshangilie Bwana maana sababu ya dada Christine, karibu, tunawapenda wageni na umealikwa na nani? Oh, tupigie dada Janet makofi. Dada Janet ni mwinjilisti, ila huwa anajua tu, anajua kidogo, lakini hajui sana. Yeye ni mwinjilisti. Amen. Mwinjilisti ni yule anayenena neno na akinena utamsikia, hautakataa vile anakuambia. Hiyo iko ndani yake kabisa kabisa. Amen. So may the Lord bless you. Christine, welcome. Tunakupenda kwa jina la Yesu. Please let us be our brother's keeper. Wazee wacheni tuombee Baba Sharon. Nimemiss. I love the man. Pata kumwombea. Tuombe sisi wote, tuombee Baba Sharon kwa dakika moja, kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Baba Sharon, katika jina la Yesu. Bwana, tunamweka mbele zako huyo mtumishi wako. Asante kwa wokovu. Asante kwa sababu uko pamoja naye hata mahali alipo, hayuko peke yake. Ulimwokoa upate kujidhihirisha katika maisha ya huyu mzee. Endelea kumshikilia na asante kwa kumpanguza machozi aliyolia kwa sababu ya mtoto wake. Alilia kwa sababu ya mtoto Nene. Sasa Bwana, umefariji roho yake Yesu. Mbariki mahali popote alipo, maana ni kwa Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Ukiona mtu hajakuja kanisani unayemjua, huwa unamwombea. Bwana asifiwe. Amen. Nilisema pia tuombeane, bebeane mzigo. Please bebea dadako mzigo katika Bwana, maana na ndugu yako mzigo katika Bwana, maana hivyo ndivyo Bwana anavyotamani. Tulipewa sheria moja tu. Sheria ya Yesu ni moja tu. Hataki tushike 10 sheria za Musa 10, moja tu. Tulisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:23, Yohana wa kwanza 3:23 iliyosema hivi: amini jina la Yesu. Tuamini jina la Yesu. 1 John 3:23. Tuamini jina la Yesu na tupendane sisi kwa sisi. That is the simplest way ya kusema hiyo mambo yote. Tuamini jina la Yesu na tupendane sisi kwa sisi. So tukipendana, Bwana atakuwa pamoja na sisi. Nataka tena niwashukuru kwa sababu ya kujitolea kwenu kuifanya kazi ya Mungu, nikianza na wazee wenzangu kwa kuwa katika mkesha ule tuliokuwa mahali pale siku ya Ijumaa iliyopita. Tulifunzwa mambo mengi ya kulinda nyumba zetu kama wazee na kulea watoto wetu katika njia za kiungu. Ninajua kama tungelipata ushuhuda kwa mmoja wetu, tungelipata mambo mengi sana. Nashukuru kwa ndugu Nicholas, ndugu Peter, ndugu Edu na mimi mwenyewe kuwakilisha wazee wa kanisa hili. Bwana awabariki sana.
Tena sikosi tena kusema kwa ibada hii ya pili, shukrani kwa waandalizi wa crusade na uinjilisti tuliokuwa nao tangu siku ya Friday iliyopita. Bwana awabariki sana. Tumefikia mioyo mingi na kuna wale waliomwamini Yesu, wale ambao walimwamini Yesu na tunajua mahali walipo. Kwa mfano hapa nilisikia kuna mmoja mwenye duka alipata kuamini. Ni vizuri kumfuatilia huyo mmoja. Ya, ni vizuri kwenda unapopitia hapo unamsalimu, unamuuliza anaendelea namna gani, tusimwachilie huyo aliyeamini. Amen. So nashukuru sana kwa sababu ya kujitolea kwenu. Mungu awabariki. Mtaona Mungu atatutendea na atatubariki katika hali ya roho na katika hali ya uzima huu. Na ataleta wageni kama vile dada amekuja, hata kama sio yeye tuliyempata pale, Mungu ataleta wengine. Amen. Ninawakumbusha kwamba tusichoke kutenda mema. Siku ya Alhamisi hii tuwe na kesha nusu, tuko na half kesha, tuwe na kesha nusu tunapofunga mwezi wa 4, ambapo Alhamisi ni tarehe 30, alafu kesho yake ni sikukuu ya Labor Day. Ninakuomba Thursday, sio Friday, Thursday kuanzia saa 3 tufikishe saa 5:30, itakuwa jambo mzuri. Tufikishe saa 5:30 kwa sababu ya wale wanaotoka mbali, tufikishe saa 5:30 kama vile tulifanya last time. Tulianza mapema Alhamisi saa 3 hadi saa ibada ya masaa 2.5 ya tosha on Thursday. On Wednesday darasa lile la wanafunzi tuendelee kama vile sisi huja, na Bwana atakuwa pamoja na sisi. Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Methali 8:21. Methali 8:21. The desire of the righteous is only good. Ndio topic yetu, the desire of the righteous is only good. Ama matamanio ya mwenye haki ni mema wakati wote. Matamanio ya mwenye haki ni mema wakati wote. Kitabu ni Methali 21, Methali 21. No, Methali 11, Methali 11. Naomba radhi, ni Methali 11 kifungu cha 23, kifungu cha 23. Tukimaliza hapo tutasoma Methali 10 kifungu pia cha 23 na 24. Tutasoma Methali 10 kifungu cha 23 na 24, lakini nataka tuanze na Methali 11 kifungu cha 23. Kichwa cha ujumbe huu ni kwamba the desire of the righteous is only good, is only good. Ama matamanio ya mwenye haki ni mema tu, ni mema tu. Yaani mwenye haki hana matamanio yaliyo mabaya. Bwana asifiwe. Nao mwenye haki ni nani? Tuanze hapo kwa kuuliza hilo swali kama hatujasoma. Mwenye haki ni yule aaminie Mungu kwa kupitia kwa Kristo Yesu. Aaminie Mungu kwa kupitia kwa Kristo Yesu anaitwa mwenye haki. Yaani ako na haki, ako right. Ako right mbele za Mungu, anahesabiwa haki. Ni kana kwamba hajafanya kosa lolote. Mwenye haki ni yule aaminie Mungu kwa njia ya Kristo, si kumwamini Mungu tu. Mliona nikisisitiza pale kwenye crusade, wale mlisikia kihubiri, tulisisitiza sana imani ya Mungu ni ndani ya Kristo Yesu, sio Mungu tu, maana Mungu wako aina wengi, miungu ni mingi, miungu ya watu wako na miungu. Kuna mtu amebeba Mungu hirizi, Ametembea na hirizi, mwingine hapa kwenye kiuno, mwingine kwenye mkononi, ni Mungu. Kuna mtu ambaye amechorwa matatu, ni Mungu. Kuna mtu ambaye ana Mungu ambaye wanasoma mikono yake kumwambia nyota yake ilivyo, ndio Mungu wake. Kuna watu wamefuga hata mzee kobe kwa nyumba. Kuna watu fuga mzee kobe kama ni Mungu wake. Unajua yule mnyama anaishi miaka mingi sana sana. Waganga wa kienyeji wanapenda huyo mnyama sana, kobe na nyoka wanapenda sana, ni miungu yao. Kwa hivyo neno Mungu ni neno relative, ni neno linamaanisha lolote. Kwa hivyo mwenye haki ni yule aaminie Mungu katika Kristo Yesu. Ni vizuri kuweka mkazo huo. Hata mtu akikwambia naamini Mungu, muulize Mungu gani unayeamini, maana miungu ni mingi. Okay? Yeah. Kama hajamwamini Kristo Yesu, anampenda Mungu tu kutaja, ila hamjui Mungu. Okay? Haya, sasa mwenye haki ni yule aaminie Mungu kwa njia ya nani? Kristo. Anahesabiwa haki kama ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 6, Abrahamu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Hiyo kuamini Mungu akahesabiwa kuwa ni haki. Wale wote ambao ni wana wa Ibrahimu ni wale wanaoamini Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Mwenye haki. Amebarikiwa yule mtu ambaye dhambi zake amesamehewa, wala Mungu hamhesabii ubaya moyoni mwake. Amebarikiwa yule mtu ambaye dhambi zake amesamehewa, wala Mungu hakumhesabia uovu moyoni mwake. Hiyo inakuwa ni Methali Zaburi 32 na mstari wa kwanza. Nataka leo sasa, ukishajua wewe ni mwenye haki kwa sababu umemwamini Yesu, sasa Biblia inasema matamanio ya mwenye haki huwa mazuri tu saa yote, hayana dosari ya mambo mabaya. Haleluya. Mnanisikia wapendwa? Mawazo yenu iko hapa? Yes. Funzo hili litakufundisheni hivi kwamba saa zingine unapowaza, kama ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa ndani ya Yesu, yale mawazo uliyo nayo ukiwa umeokoka, ukiwa ndani ya Yesu, matamanio yako kama mcha Mungu ni matamanio ya mambo mazuri, mambo mazuri. Usiwe na walaki, usiwe na kama uko na mashaka na vile ambavyo unafikiria ukiwa ndani ya Yesu. Kwa sababu ukiwa mcha Mungu ama ukiwa ndani ya Yesu, haujitafutii sifa yako wewe mwenyewe, bali waitafuta sifa ya yule aliyekuokoa. Haujitafutii utukufu wako, utukufu glory yako, unajitafutia utukufu, unatafuta utukufu wa yule aliyekuokoa. Wewe hauko, yeye ndiyo yuko. Kama wewe hauko, yeye ndiye yuko. Wazo ulilo nalo ni wazo zuri. Amen. Yeah. Well, if it is not about me, kama si kuhusu wewe Edu, is about Jesus, you are right. You are right. Whatever you do is correct. Whatever you say is correct. Whatever you think is the will of God. Kujua mapenzi ya Mungu si jambo ngumu kujua. Amen. Hebu kwa sababu tumetaja hapa, tusome kwanza hapa. Tusome hapa kwanza. Joeli, Methali hiyo 11:23. 11:23.
Methali 11:23. Haja ya mwenye haki ni mema tu,
Haja ya mwenye haki ni mema tu. Ni mema tu. Haleluya. Ni mema tu. Aha,
bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu.
Mtu mwovu hatarajii jambo lolote zuri, ila ghadhabu ya Mungu huwa inakaa juu yake. Mtu asiye haki, mtu asiye mcha Mungu, ilivyoandikwa tena nikinukuu Yohana 3:36, Bwana asema, amini nawaambieni, yeye anayeniamini mimi ana uzima wa milele, asiye niamini mimi hataona uzima kamwe, ila ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Ghadhabu ya Mungu iko juu yake yule asiyeniamini mimi Yesu. Nimenukuu John chapter 3 verse 36. Kwa hivyo mtu yeyote asiyekuwa mcha Mungu ama asiyeokolewa hana matarajio yoyote, hana hope yoyote ila ghadhabu ama hasira ya Mungu. Hiyo ndiyo matarajio yake. Hana lolote analotarajia, na hakuna jambo zuri linaweza toka ndani ya mtu wa namna hiyo. Amen. Mtu kama hajaokoka, hajakombolewa, hakuna jambo zuri linaweza toka kwa yule asiyeokolewa. So ukiona akifanya mabaya usimhukumu, maana anatembea katika uasili wake kama mtu mbaya. So maandiko inasema haja ya mwenye haki, the desire of the righteous is only good. Haja ama matarajio ya mwenye haki kama wewe na mimi ni mema tu. Hauna matarajio mengine ila mawazo uliyo nayo, matarajio uliyo nayo ama haja ulizo nazo ni haja njema tu, mambo mazuri tu. Mwenye haki analinganishwa na mtoto mdogo. Hawa watoto wadogo naona wanacheza cheza hapo, wanashikwa na wananyonyeshwa, kwa sababu hakuna jambo lolote mtoto mdogo analowaza mbaya, hana chuki na mtu, hana ubaya na mtu. Akikasirika kwa dakika moja tena ndio huyo amerukia mama yake, akichunwa analia tena ndio huyo amerukia baba yake. Mtu ambaye ni mcha Mungu ako katika sampuli kama ya ako na kama uasili wa kama mtoto. Yesu akasema katika ile Methali Mathayo 18 mstari wa 3, Mathayo 18 mstari wa 3, amini nawaambieni, msipoongoka, yaani msipobadilika, mfanane kama watoto wadogo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Matthew chapter 18 verse 3. I tell you the truth, msipoongoka ama msipobadilika, muwe kama watoto wadogo, hamtapata kuingia kama kwa ufalme wa Mungu. Sasa tumeongoka ama tumebadilishwa tukafanyika kama watoto wa Mungu kwa sababu ya uhaki wa Yesu uliomo ndani yetu. Umefanya tuwe wazee wapole. Sisi tuliokuwa wazee wakali, wapenda kabila zetu na itikadi za Kiafrika, unapata tumekuwa wapole kwa sababu sasa tumechukua mwelekeo wa Roho yule aliyomo ndani ya Kristo, ambaye ni roho wa upole na unyenyekevu. Amen. So katika Kristo hakuna kusema huyu mzee ana hasira ya kama Mkikuyu tu. Katika Yesu huyu mzee ana hasira kama Wameru, huyu ni kama Mmeru tu, hasira yake ni ya Kimeru tu. Huyu mama ni kama ana hasira za Kikisii tu, huyu ananena kama Mkisii. Hakuna kitu kama hicho katika Kristo. Ukija katika Kristo umefanyika, unachukua sura na tabia ya huyo Yesu, mpole na mnyenyekevu wa moyo. Umefanyika kuwa mwenye haki, na mambo yote uliyo nayo, mawazo ama mambo ama haja ya mwenye haki ni mazuri tu ama ni mema tu. Mwenye haki, haja ya mwenye haki ni mema tu, anawazanga kama mambo mazuri tu. Tunashika kitu wapendwa. Kitu ya kwanza ni wewe ujue kwamba wewe na mimi tu wenye haki. Ukikosa kujua kwamba wewe ni mwenye haki, utapotea ukose kujua kwamba mawazo ulio nayo kama mwenye haki ni mawazo ya uchamungu na ni mawazo, sio mawazo yako, ni mawazo yake.
Niliwapa mfano katika wiki ile nyingine, nikasema wakati Musa amewaongoza wana wa Israeli, wamefika mbele yao kuna bahari ya Shamu. Askari wale wa Kimisri wamesema tuwafuate. Farao anasema tumewapoteza hadi watu hawa, tuwafuate alafu tuwarejeshe nyuma. Maana yule mwovu hatakubali kuamini wewe umekombolewa, atajaribu kukufuatia. Walipokuja na magurudumu ya mafarasi, maelfu na maelfu ya mafarasi wanawafuata wale wana wa Israeli kuangalia nyuma, maadui wanakuja mbele, bahari ya Shamu. Bahari sio mto, bahari ni pana mno. Kama wanadamu wakawa na hofu na woga. Kiongozi wao Musa akawa na hofu na woga, lakini mawazo aliyokuwa nayo yalikuwa ya kiungu, ila hakujua. Mungu akamuuliza, unanililia mimi, unalia kwa nini? Kijiti ulicho nacho, chukua hicho kijiti, kitie ndani ya maji, ukagawane yale maji. Yaani nia uliyo nayo Musa ndiyo nia niliyo nayo mimi. Na Musa alipoweka kijiti katika yale maji, mkono wa Mungu ukawa juu ya mkono wa Musa. Akakubaliana na vile mtumishi wa Mungu, mawazo yake siyo yake. Mungu alikuwa na nia ile ile tu. Akagawa. Alipoweka maji kijiti katika maji, mkono wa Bwana ukawa juu ya kijiti hicho na maji yakatawanyika. Na Mungu anasema Musa yagawane yale haja ya mwenye haki ni mema tu. Yale unayofikiria kuhusu kumwona mtu hospitali ukapata kumwombea, sio mawazo yako mpendwa, ni mema tu. Yale unayosema nitamwombea mama fulani, mbona siku hizi mbona simuoni kanisani, si mawazo yako. Mawazo ya mwenye haki ni mema tu. Hayo ndiyo mawazo Bwana Mungu wako aliyo nayo. Yale uliyo nayo ya kwenda kumwambia mtu pale kuhusu Yesu na wokovu unaopitia katika Kristo, sio mawazo yako, ni mawazo Mungu yupo katika hayo mawazo, maana mawazo ya mwenye haki ni mema tu. Haleluya! Ukitaka kujua Mungu yuko pamoja na wewe, yale unayowaza ni ya kumpatia Mungu utukufu. Ukae ukijua, to know the will of God as simple as that. Haleluya. Yohana 7 mstari wa 18. Yohana 7 mstari wa 18. Thank you Lord. Yohana 7 mstari wa 18. Tusomee huo mstari.
Biblia inasema hivi: yeye anenaye kwa nafsi yake tu
Yeye anenaye, please weka underline kwa hiyo mstari. Yohana 7:18. Yohana 7:18. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu. Nasikia hiyo lugha, nafsi yake tu. Si tumesikia kuna jina tu limetumika pale katika Methali ya 11:23. Mawazo ya mwenye haki ni mema tu. Sasa hapa yeye anenaye kwa nafsi yake tu hufanya nini?
Tafuta utukufu wake mwenyewe.
Hutafuta utukufu wake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
So kabla hujanena ama kufanya jambo lolote, jiulize, katika hili ninalonena natafuta utukufu wangu mwenyewe. Usiwe mwepesi kunena ama kutenda. Jiulize, mambo haya yanafaidi nani kwanza? Maana imeandikwa, yeye anenaye kwa nafsi yake tu, ni mimi tu, hutafuta utukufu wake mwenyewe,
Bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka
bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, yaani utukufu wa Baba aliyempeleka Yesu. Anatafuta utukufu wake huyu aliyemleta huyu wa huku Yesu. Aha.
Huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu.
Huyo ni wa kweli, Wala ndani yake hamna udhalimu. Kiingereza, soma na Kiingereza hiyo mstari ya 18.
He that speaks of himself seeks his own glory,
He that speaks on himself speaks on his own glory,
but he that seeks his glory that sent him, the same is true, and no unrighteousness is in him.
The person is speaking concerning God, the same person is true, and no unrighteousness is upon such a person. Yeye anenaye mambo ya yule aliyempeleka Yesu hapa duniani, yeye ni wa kweli na yeye ni mtu ambaye haki ya Mungu imo ndani yake, ni mwenye haki. Amen. Hiyo ni kusema hivi kwa lugha rahisi, whatever we say or we do, do it to the glory of God. If you do it to the glory of God, actually you are doing the will of God. Si mara nyingi watu tunasema, Mungu nisaidie kujua mapenzi yako kwa hii kitu ni nini? Mapenzi yako ya kuingia kwa hiyo shule, unataka niingie kwa hiyo shule ama nisiingie? Okay. Jibu liko, nikiingia kwa hiyo shule, Mungu utapata utukufu ama nitakudunisha, italeta aibu kwa jina lako. Kama kuingia kwa shule hii italeta utukufu, hapo ndipo Mungu ungelitaka niende. Hiyo ndiyo mapenzi yako. Kama mimi kufanya kazi kwa club, nimeokoka, ninafanya kazi kwa club, haikupatii utukufu, ni mimi najipatia pesa na utukufu kwamba siku hizi mtu wa Mungu anafanyanga kazi kwa ile club. Hapo ndipo Mungu hayuko na hapo ndipo mapenzi ya Mungu hayapo. To know the will of God, I am not there. He is the main person to inquire. Amen. Nikiuza hii mboga, nimenunua mboga shilingi 20 pale Githurai, eh? Alafu naambia watu mboga zimepotea, kupata mboga ni ngumu. Na unajua mboga ziko tu, kupata mboga zimepotea sana. Mboga ya 20 unauzia watu 80 ama 100. Eh? Ukipiga ile vinja na mkokoteni, ati kupata hizi viazi ni ngumu sana. Na umeuziwa ndoo moja shilingi 150, na unasema hii ni 650, na hata ni bahati inakuletea nje ya mlango. Si hivyo ndio watu wanaongea, watu wa biashara. Hapo ndipo mapenzi ya Mungu. Nani anajipatia sifa? Hapo kuna mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo Mungu hayupo. Hata kutengeneza hiyo pesa umetengeneza na kukono watu, ati hii ndiyo gunia ya mwisho kupatikana, au utajua vile zitaisha, maana Mungu hayuko hapo. Amen. Vipimo visivyo haki Mungu anachukia. Muuza buchari anayeweka jiwe moja ili kuangusha mizani ya nyama, ukinunua nyama ya 200 unapata, unaona ni kama patia paka, ni ndogo. Muuza buchari ameweka jiwe la kuficha ajipatie yeye mwenyewe ajinufaishe. Hapo hakuna utukufu kwa mizani isiyo haki. Hapo ndipo Mungu hayupo. Natoa mfano huo wa kawaida tu upate kujua katika kila jambo tunalotenda. Kupeleka mtoto shuleni wanakuitisha hongo, hapo ndipo Mungu hayupo. Kufungua ministry, nitoe pesa tupate registration kule kwa Office of Registration, na mimi niseme niharakishieni, naanza ministry, andika jina Goshen, andika unataka pesa ngapi nitoe. Hata tukianza ministry kama hii, hapo ndipo Mungu hayuko. Hata kama imefunguka inaonekana mzuri, hapo ndipo Mungu hayuko. Ile mambo tunafanyanga tu na tunaona ni kawaida. So tukirudi, maana sikutaka tudumu hapo sana. Nia ama haja ya mwenye haki ni nzuri tu, ni nzuri tu, ni mema tu. Nia ya mwenye haki ni njema tu. Kama ni mwenye haki, utafikiria tu mambo mazuri, hata watu wataona ni kama wewe ni mjinga, maana hushiki itikadi na tabia ya watu wa dunia hii. Haleluya.
So ukiwa ndani ya Yesu kama hivi ulivyo hapa ndani, nia yoyote uliyo nayo sasa, kama hivi tuko kwa ibada hii, uko hapa kwa sababu ya kumpatia Mungu sifa. So utapata chochote ambacho kinaingia ndani ya moyo wako ukiwa katika uwepo wa Mungu. Ukidhani ni wewe tu unajidhania, unajinenea, actually ni Mungu anakunenea. Na hapo ndipo Mungu ananena nawe akikwambia, lakini ninafaa kuwa naombea fulani, unaona kuja kanisa na kitu fulani, haki nafaa kuwa namuombea. Wewe unadhani unajizungumzia kama unanisikiza, kumbe Mungu ananena na wewe tu. Nafaa kuwa nafaa kusaidia huyu jirani yangu, anapitia shida kubwa, hata kama sina chakula nyingi naweza mgawia hii unga kidogo. Aha. Inapatia utukufu. Nani anapata utukufu? Ni Mungu. Hapo ndipo Mungu yuko kwa hayo mambo yale ya kawaida. Niliwaambia watu mahali pengine, yale mambo ya kawaida wa Kristo we ignore, hapo ndipo Mungu huwa hapo. Wacha haya mambo, wacha mambo ya kuvaa kola, si kola sana ama majoho yenye misalaba na kofia yenye misalaba ndio Mungu yuko. Mambo ya kawaida ya kusema unaendelea aje, kuko aje, kubebeana mzigo, mumelala aje, mnaweza kuwa mko na hali yenu iko aje, unasumbuka kwa sababu ya mtu fulani, na ukiona wale tunaita watoto machokora, unahurumia, ati huyu tu ama wavulana ni waume wa watu. Angalia hawa wavulana ni waume wa watu, tutoto tuvulana tumeachiliwa tu, hawana wazazi. Hiyo unasikia saa hiyo Mungu anakunenea. Hiyo saa hiyo unasikia unapoona watoto wavulana wakiwa kwa supermarket anakuambia nipe, nipe, nipe. Hao watakuwa wazee wa, unajiuliza si watakuwa mzee wa mtu? Huu ni mzee wa mtu. Ameanza kuomba akiwa mtoto wa miaka 7. Unapata ile na huruma ya kiungu, sio kwa sababu ya kushurutishwa, lakini unanenewa kuhusu huyo mtoto. Unapata ukimsaidia katika njia ndogo yote ile uwezayo kufanya, yaani yale mambo ya kawaida. Bwana apewe sifa. So watoto wa Mungu, ninaomba msijidharau, msijidunishe, msione hamfai chochote. Chochote mnachofanya ndani ya Mungu, hasa Mungu yupo ndani ya hicho kitu. Amen. Haya, twende tukimalizia. Nilisema Methali 10:23-24. Methali 10:23-24. Methali 10:23-24. Methali 10:23-24. Tusomewe Francis.
Nasema hivi: kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo,
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo, haoni kama ni kitu kubwa,
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Amen. Ya mtu mwenye upumbavu kufanya mtu mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo tu. Kama mchezo tu. Bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. 24.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia,
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia,
na wenye haki watapewa matakwa yao.
wenye haki watapewa matakwa yao, yaani yale wanayotaka watapewa tu. Amen.
Amen.
Ninasema haya ili tuwe wajasiri tunapoomba lolote kutoka kwa Mungu. Omba kama mtu mwenye haki. Nimesoma hiyo mistari mitatu kukuonesha. Nimeanza na hiyo Methali 11 mstari wa 23, tukasikia haja ya wenye haki ni mema tu. Kwa hivyo unapoomba mbele ya Mungu usiwe kama unaona ni kama nikiomba hiki kitu Mungu anaweza nipatia. Hicho unachoomba ndicho nia ya Mungu.
aliyo nayo kukuhusu wewe. Amen. Unajua unaomba kitu useme ama singeshinda, ama singeomba Mungu, singemuomba Mungu nyumba ya 2 bedroom, ningeanza kumuomba nyumba ya bedsitter kwanza, kwa sababu ninaishi kwa nyumba ndogo, nikianza na bedsitter alafu sasa hiyo hapana. Lile ambalo liko ndani yako kama mcha Mungu ndio Mungu ako nalo kwako. Haleluya. Yes. Kitu kikwambia Mungu atanibariki nitakaa kwa nyumba nzuri. Kama mwenye haki, usione kama hiyo mawazo uliyo nayo ni mawazo ya shetani. Nataka kumaanisha hivyo. Maana mtu mwenye haki ni haja yake ni nzuri tu, ni nzuri tu. So wakati mwingine tukiomba sema Mungu nibariki na gari, ama ungenibariki na nianze na mkokoteni kwanza, alafu nianze ama ni wheelbarrow, ije mkokoteni, alafu sasa ndio watu waanze kuona vile. No, no, hapana. Please, kile ambacho Mungu anaweka ndani yako, usikie kuna kitu Mungu anakunenea. Wacha kusema hii mawazo wewe ni kama ninaingiwa na hapana. Hiyo nia ulio nayo, hiyo nia ulio nayo kabisa kabisa, Mungu ametia ndani yako. Haleluya. Tumeshika hayo wapendwa, tumeshika hayo. Nia yako ndio nia ya nani? Kama mwenye haki. Kwa sababu imagine Mungu anataka kuponya mtu hospitali, na Mungu hatashuka moja kwa moja amponye mtu asipotumwa mtu. Paulo auliza, watapataje kuamini bila mtu kutumwa kwao? Kama vile tulipotumwa pale juu, watapataje kuamini bila mtu kutumwa? Bila kuhubiriwa? Watahubiriwa aje bila mtu kutumwa? Mungu hatashuka ahubirie watu kama hatutaenda kuhubiri. Kumbe hiyo nia ya kwenda kuhubiri pale haikuwa nia yetu, ilikuwa nia ya Mungu. Lakini sisi tukijidharau sema tulikuwa pale kwa crusade watu wachache tu, watu wachache tu. Tunaangalia uchache kuliko kuona nia ya Mungu. Nataka tukombolewe kuhusu kujiona wachache, tupate kubarikiwa kujiona nia ya Mungu iko ndani yetu. Kama vile nikiangalia na nasema kabisa mbegu ya Mungu kwa walio hapa wachache inakomaa ndani yao. Hiyo ndio furaha ya mtu wa Mungu, kuliko tuwe wengi na nia ya Mungu haimo ndani yetu. Sipingi wingi, napenda wingi, lakini tunaweza kuwa watu wengi, lakini nia ya Kristo ikosa ndani yetu. Hatuna roho ya uwanafunzi. Amen. Angalieni Yesu alipokuwa na mitume 12 tu, 12 tu, wanaume 12 tu, na katika wale wanaume 12 tu kukawa na wengine ametenga watatu kwa wale wa 12. Kuna wale watatu kwa wale 12. Mmoja anaitwa Petro, mwingine anaitwa Yohana, mwingine anaitwa Yakobo. Kwa sababu aki-influence mmoja mmoja akishika yale mafundisho mtumishi anafundisha, Roho wa Mungu amwingie, atabakisha mioyo mingine kumi na makumi ya maelfu, mtu mmoja. Mimi nikijivaa aina yangu, nione roho yangu ndani ya mmoja wenu. Ah, thank you Lord. Lakini nisipoona roho yangu ndani ya mmoja wenu, nijapohubiri injili kwa watu maelfu, ni kazi ya bure. Haleluya. So please, ninawaombeni wapendwa, usije ukajidunisha, usijidharau. Mimi ninaamini tuko na kikundi kizuri kabisa hapa. Praise and worship leaders, you are the best. Me, I believe that. Wacheni kuangalia, I know you are the best. As far as I know you are. Kulingana hapa tuko, you are the best. Usijidunishe uone kwamba ningejaribu kuiga hawa. No. Jinsi Mungu anakutumia, jiachilie katika jinsi hiyo hiyo, maana hiyo hiyo ndani yako isiyokuwa ya kuigwa mahali pengine, ni Mungu anakupatia ndani yako Roho wa Mungu, hayo yatokana na Mungu. Unapopewa nafasi ya kuhubiri hapa, kuhubiri nikupe nafasi. Usitazame mtu kwa TV anahubiri useme, oh, hebu nione vile anahubiri. Amesema point gani? Aha, unaandika chini. Aha, Ati unaongeza sauti ya TV na remote. Okay. Unaweka hiyo. Hii itaenda kuwahubiria hapo. Hebu rudia, alafu narudia. Anza tena. No. Hiyo mahubiri ni mazuri, lakini kwa sababu haijatoka kwenye chemichemi ya roho yako, haitabariki mtu. Haleluya. Afadhali uhubiri ukigugumiza, lakini lile neno unalosema latoka ndani ya chemichemi ya roho yako, kwa sababu kile unachosema ndani ya Kristo chatoka kwa Mungu. Wacha kuwa na walakini nacho. Wahuduma wanaofanya kazi ya Mungu hapa, Brother Tony, usiseme unashikilia. Hapana, hakuna kushikilia. Unafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea kabisa. Mcheza chombo, usione unashikilia. Unafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea kabisa. Unayetuongoza pambio hapa, usiseme unashikilia. Ibada ya kina mama mtakapofanya, msione mnashikilia. Yaani mwafanya kile kabisa Bwana alitaka mkifanye. Kwenda kwetu sisi mkesha kama wazee, si kwamba tuliwakilisha. Mungu alitaka tuende katika huo mkesha ili ndoa zetu na watoto wetu waimarike. Amen. Tusome mstari mmoja alafu tumalize. Yohana 7:15. Yohana 7:15. Tumalize kwa hiyo. Yohana 7:15.
Yohana mstari wa 7.
No, Yohana 15:7. Yohana 15:7. Yohana 15:7.
Nasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Si tuliwahi soma kama wiki mbili zilizopita? Ninyi mkikaa ndani yangu, mimi Yesu, na maneno yangu yakae ndani yenu, yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Yaani msiwe na walakini, msiwe na mashaka, mradi mwajua Yesu yumo ndani yenu na neno lake lakaa ndani yenu. So mnaloomba hilo ndilo anatamanisha kwenu, pia naye anatamani muwe nalo, ila hatatenda msipoomba. Mgonjwa huyo itabidi wewe usikie hoja usikie nia ya kwenda kumuona Kiambu kwa wote. Usisikie useme kwa nini ninafikiria hivyo na sijawahi enda kuombea mgonjwa. Kumbe Mungu alitaka kupitia kwa mikono yako apate kusimama kwenye kitanda chake aende nyumbani. Mkiomba lolote, mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote. Yaani lolote, msione kwamba mnakosea kuitisha lolote, ila ili mradi tu mpate kujua kwamba Yesu Baba na Mwana na Roho wanapata utukufu. Amen. Please, nimeongea haya, muwe na ujasiri mnapoomba. Tuwe na ujasiri tusijiwekee limitations ya kuona ni kama unajua pastor, hatujafika kuwa kanisa kubwa sana. Sasa tukiomba gari tutakuwa tunabaki wapi? Tukiomba sasa ujenzi na hatujanunua viwanja hivi tutajenga? Hapana, hapana. Kile Mungu ameweka ndani yako, unasikia hicho ndicho Mungu anafikiria kukuhusu. Jina la Bwana lipewe sifa. Imeeleweka vizuri ujumbe? Tumeelewa vizuri? Tumeelewa vizuri? Ya, kama wewe ni mwanafunzi unarudi shuleni na unasikia kitu kikikwambia hii term itaperform vizuri. Usisikie tena itaperform vizuri na ulikuwa karibu mkia mkia. Ipo unasema hivyo ndivyo itakavyokuwa, kiamini na utamke. Mungu anahitaji tutamke. Kitu kinaniambia ombea huyu mtu, ombea huyu mtu kabla siku zake ziko karibu. Wewe unanyamaza tu. Sasa akishaenda, kama vile tumesikia kuna mmoja alienda hapa chini, na labda kuna mtu alikuwa anaambiwa ombea huyu mtu, mwambie maneno ya Yesu. Sasa akishaenda sema, na nilikuwa nasikia kwenda kumhubiria. Unasikia kujichukia, lakini ulisikia, nenda ukanene na huyo mtu.
Tusimame kwa miguu yetu, tushukuru Bwana. Thank you Lord. Bwana tusaidie. Neno lilikuwa hoja ya mwenye haki ni mema tu. Hoja ya mwenye haki ni mema tu. Methali 11:23. Hoja ya mwenye haki ama haja ya wenye haki ni mema tu, hakuna jambo baya wanayowazia watu wa Mungu. Ukisikia Mungu akikwambia ombea kiongozi fulani katika taifa, usiseme namuombea kwa nini na huyu anakuanga mtu wa kutukana wengine. Hoja ya mwenye haki ni mema tu. Hayo unayowaza ndiyo mawazo ya Mungu ndani yako. Asante Yesu. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangu asubuhi. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo Nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo Roho yangu, roho yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo Na roho yangu, na roho yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi
Asubuhi. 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 Wangojavyo asubuhi.
Na mwili wangu, na mwili wangu wa kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo Na mwili wangu, wangu wa kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo Nafsi yangu,
Asubuhi. Mwili asubuhi. Nafsi yangu
ya kungoja
Bwana
kuliko walinzi
wangojavyo asubuhi.
Nafsi yangu, haleluya,
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
my God, my God, Mwambie Bwana anene na nafsi yako.
Thank you, Jesus.
Usiogope lolote mbele za Bwana aishie,
Thank you, Jesus.
kwa sababu wenye haki wa Mungu haja zao ni mema tu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mwenye haki wa Mungu hoja yake ni mema tu.
Thank you, Jesus.
Nia yako ndiyo nia aliyonayo Mungu ukiwa mwenye haki.
Thank you, Jesus.
Nia uliyo nayo dada yangu, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako.
Thank you, Jesus.
Nia niliyo nayo mimi, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Kama wenye haki, kama jinsi watoto wadogo wasivyowaza mambo mabaya, ndivyo ilivyo katika roho za wenye haki.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Bwana ametubadilisha, hakuna jambo lolote ambalo ni ovu mbele ya Bwana. Mwenye haki anawaza mambo mema tu, na hayo anayowaza yatokana kwa Mungu. Tunaomba ujasiri tunapoenda mbele za Bwana, tusiogope kuomba lolote, tusiombe kuomba lolote, tusiogope kuomba lolote, tusiogope kuomba lolote.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Imeandikwa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Thank you, Jesus.
Ulizeni nanyi mtajibiwa, tafuteni nanyi mtapata.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Maana hakuna ulizaye akakosa kujibiwa, wala atafutaye akakosa.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Ingawa ninyi ni watu waovu, mnajua kuwapatia watoto wenu vitu vizuri, nanyi Baba yenu wa mbinguni atawapatia kipaji cha Roho Mtakatifu ninyi mnaoliitia jina lake.
Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wa Mungu, tuwe wajasiri, tuwe wajasiri.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
In the name of Jesus.
Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father.
Hallelujah.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante kwa nia ulio nayo ndani yetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Matamanio yako ndiyo matamanio yetu. Matamanio yetu ndiyo unayowaza kwetu, Bwana.
Yes, Lord.
Tusiogope kuuliza lolote.
Yes, Lord.
Mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, taomba lolote, lolote ambalo mnawaza, nami nitawapatia.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Na hivi Bwana atukuzwa ndani ya Mwana, kwamba mwazaa matunda mengi.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Jesus.
Thank you, Abba Father.
Thank you, God.
Nataka tuombe ombi hili pia. Watoto wa Mungu, sikieni. Mungu hupendezwa na asiyetegemea hisia za mwili wake ama nafsi yake. Tusienende tu na feelings zetu, tuenende na Roho kuamini vile Bwana anavyosema. Asubuhi tulijifundisha jambo moja, kwamba viungo vyetu ni silaha ya haki mbele za Bwana aishie. Nataka tunenee viungo vyetu, viungo vyetu, viungo vyetu, viungo vya miili yetu, mikono yetu, macho yetu, vinywa vyetu, masikio yetu, macho yetu ni silaha ya haki mbele za Bwana. Ni silaha ya haki mbele za Bwana, kama jinsi tulivyosoma pia silaha ya ufahamu ama silaha ya kujua. Sasa tuwajua kwamba viungo vya miili yetu ni silaha ya haki mbele za Bwana.
Yes. Yes.
Tunapowaza mambo mazuri, tusiseme ni mawazo yetu tu, maadamu sisi ni wenye haki.
Yes, Lord.
Tunapowaza kufanya jambo hili ama lile, ama kuombea jambo hili ama hili lingine, tusione ni kama sisi tu, tusione ni nia yetu tu, tusione ni mawazo yetu tu, bali Bwana anatumia silaha ya mawazo yetu kama wenye haki mbele zake ili tufanye mapenzi yake.
Yes. Yes. Thank Yes.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Ombea viungo vya mwili wako, ombea viungo vya mwili wako katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Jesus.
Shukuru kwa sababu ya viungo vya mwili wako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Shukuru Bwana, shukuru Bwana, tushukuru Bwana kila mmoja wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Shukuru Bwana kwa viungo vya mwili wako, viungo vya nafsi yako ni silaha ya haki mbele za Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wewe mwenyewe ni mwenye haki mbele za Bwana, na viungo vya mwili wako ni silaha ya haki mbele za Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ikatumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus.
Ulimi wako utumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus.
Mikono yako itumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus.
Miguu yako itumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus.
Masikio yako itumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus.
Macho yetu itumike kumcha Mungu.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Mawazo tuliyo nayo sio mawazo yetu, bali ni mawazo yake aliyetuokoa na akatuita.
Hallelujah. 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 Yes.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus.
Wapenzi wa Mungu,
Thank you, Jesus.
hatutapingana na mawazo mawili.
Yes.
Hatutashindwa kujua mapenzi ya Mungu sasa, kwa sababu jambo lolote ambalo linampatia Mungu utukufu, hapo ndipo Mungu yuko.
Yes. Yes, Lord.
Jambo lolote linafanya wewe uinuliwe na Mungu ashushwe chini, hapo ndipo Mungu hayupo. Sasa twajua jambo ambalo Mungu yupo limo ndani yetu kama wenye haki.
Yes.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Tuamini wote na tuombe katika jina la Yesu. Tuamini sote, tuamini sote. Asante Yesu. Ninapoomba nataka hata tukitoka hapa katika ibada hii, jambo lolote ambalo ulikuwa na woga kuombea, ukiona haujafika kiwango, hilo ndilo jambo ambalo Bwana alitamani uwe nalo. Please, ninakusihi kwa jina la Yesu, uanze kuombea hilo jambo na ujasiri, na ujue litaenda kufanyika. Usicheke kama yule mke wa Ibrahimu aliposikia atapata mtoto katika uzee, alicheka sana. Hata malaika akamuuliza, kwa nini unacheka? Kwani hukuamini? Akamwambia, nimecheka tu. Akamwambia, siku na wakati kama huu utajaliwa kuwa na mtoto. Labda kuna mambo ambayo wahubiri wamekunenea ukacheka tu, ukacheka tu, ukasema mimi kweli naweza kuishi kwa nyumba kama hiyo? Mimi kweli naweza nufaika na hali kama hii? Maisha yangu naweza badilika kiwango hiki? Watoto wangu wanaweza soma kiwango hiki? Mume wangu anaweza pata kazi kama hii? Tunaweza inuliwa kiwango hiki? Ninataka uinue imani yako mpenzi. Mpenzi wa Mungu, inua imani. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Yawezekana kwa Mungu. Mungu hujitukuza kwa zilizo dhaifu kwa sababu ya jina lake mwenyewe. Nasikia Bwana akisema atakutendea. Nasikia Bwana akisema atakutendea. Atakutendea, ila usiogope kutaja. Atakutendea. Taja hilo neno, taja, taja mara nyingi na shukurani. Taja walio wameandikwa kazi, taja maombi hayo uliyoomba, usiwe na walaki ninayo tena. Taja na shukurani kuanzia siku ya leo. Tuamini sasa, tuombe kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Tumemega mkate wa rohoni ili mkate huu ufanyike sehemu ya miili yetu, ifanyike sehemu yetu, neno lako lifanyike sehemu ndani ya maisha yetu. Asante Yesu. Sasa twajua wewe husikia maombi yetu, kumwona mtoto Monene amekuja kanisani leo. Ulitaka tutaje bila kuwa na walaki, ulitaka tutaje bila kuwa na mashaka, ili tupatie picha. Tukiamini mambo makubwa utatushangaza sana. Thank you Lord. Nataka uweke hilo jambo ambalo ni kubwa kwa mawazo yako tunapoomba saa hii. Hiyo jambo ambalo umeona ni mlima kuombea na hakuna haja hata ya kuombea, umewacha kuomba, weka kwa mawazo yako saa hii tunapoomba. Tumjaribu Bwana kama hatatenda. Thank you Lord. Mwokozi wangu, katika dada huyu mpendwa, dada yangu umjuae sana, katika mikono yake umeweka utajiri wote wa rohoni na utajiri wote wa maisha haya, kama ilivyoandikwa, wote wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Katika ndugu yangu huyu mikono yake imebarikiwa mithili ya Ibrahimu. Katika dada yangu huyu mikono yake imebarikiwa mithili ya Ibrahimu. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
Leo tumekuja kuamini kwa kile ambacho tunaona hakiwezekani kwetu. Kama mmoja alivyouliza siku zako, chawezekana chochote kutoka Nazareti? Aliuliza kwa sababu alijidunisha imani yake. Nasi tumekuwa na swala kama hilo tukisema, chawezekana chochote kutoka kwa familia hii yangu? Chawezekana chochote kutoka kwa hawa watoto wangu? Chawezekana chochote kutoka kwa huyo mume wangu? Chawezekana chochote kwa huyo mke wangu? Kwa hii kazi yangu? Sasa Bwana, twanena imani kwa jina lako Yesu. Twanena imani, twanena imani katika mikono yetu, twanena imani katika mikono hii uliyoifanya kwa mikono yako mwenyewe na kwa neno lako, twanena imani. Thank you Lord. Weka mikono yako mbele zako kama mtoto anayeomba kitu. Weka, shikanisha mikono yako yote mbele zako kama mtoto anayeomba kitu. Weka tu mbele zako, weka hivi tu mbele zako kama mtoto anapokea kitu. Usione kama ni ujinga. Twafanya kitoto ili kudhihirisha imani. Weka tu, weka tu mikono hii, Mwokozi. Thank you Lord. Kama jinsi ulivyouliza Musa, una nini mkononi? Mtumishi wako akasema, niko tu na fimbo, fimbo tu ya kawaida, kijiti tu kinaonekana hakifai chochote. Haleluya. Mikono ya watumishi wako yaweza onekana haina chochote, kana kwamba haifai chochote, lakini katika macho yako Mwokozi wetu na Bwana wetu, kuna kiitikio cha imani katika mikono hii. Kuna kiitikio cha imani katika mikono hii. Mikono hii isiyo mitupu. Mikono hii kuna kiitikio cha imani, siyo mitupu. Na ndio maana mikono hii imewakilishwa hapa siku ya leo. Kilicho katika mikono hii kikadhihirike katika ulimwengu huu katika jina la Yesu. Kila ulichotia, ulichoumba huyu ndugu yangu kikadhihirike. Thank you Lord. Pazia yoyote iliyoziba kile ambacho Bwana ulitia katika mikono hii kahame na kuondoka. Uvuli wowote uliozuia mikono hii kutokamata kile ambacho Bwana ulitamani kamate, uvuli huu ukaondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila pazia na kila uvuli wa uzuizi uliozuia mikono hii kudhihirisha nguvu za Mungu ukaondoke katika ndugu yangu huyu, ukaondoke katika dada yangu huyu, katika viganja vya mikono yake uweza wa Mungu ukadhihirike, uweza wa Mungu ukadhihirike, kazi za Mungu zikadhihirike, chochote atakachoweka mkono wake juu yake kikanawiri. In the name of the Lord Jesus the Christ. Kama chochote kile ambacho baba yetu wa Ibrahimu alikamata kikanawiri, vivyo hivyo nasi tuitwao wana wa Ibrahimu, chochote ambacho tutashika kwa mikono yetu kikazae 100 juu ya 100. Tunakataa roho ya mapooza katikati yetu, tunakataa roho ya mapooza katikati yetu, tumekataa roho ya machungu ndani yetu. Maji machungu yakabadilishwa mfalme. Tumenena utamu wa maji yaliyo matamu katika jina la Yesu. Thank you Lord. Tubarikiwe tuamkapo, tubarikiwe tulalapo, tubarikiwe tuendapo kazini, tubarikiwe turudipo nyumbani. Uzao wetu ukabarikiwe, uzao wa watu wako ukabarikiwe, kazi ya biashara zao zikanawiri. Hakuna Ya kazi hii in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Asante Yesu. Nanena uweza, nanena utukufu, nanena uweza wa utajiri wa Mungu katika mikono ya watu wako. Watu hawa wako wasikutumikia kwa dhiki, kama jinsi ulipatia wale waliokuwa wanyikani chakula kila siku, na ukawaambia kila siku kutakuwa na chakula kipya, msitumie chakula cha jana. Kila asubuhi ukawapatia mkate kila siku asubuhi kwa miaka 40. Vivyo hivyo Mfalme, hawa walio wako hawataomba mkate barabarani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hawa ni bora kuliko wale wa nyikani, maana Bwana haki yao inatokana na imani. Katika jina la Yesu Kristo ninanena uzima in the name of Jesus. Thank you, Lord. You Lord. Nia yote ya walio haki ni nia njema. Nia yote ya walio haki ni nia njema. Nia yote ya walio haki ni nia njema. Chochote kiko ndani ya roho zao wakaamini chatoka kwao, kwako. Nimenena kuhusu vipaji vya Roho Mtakatifu juu ya mabinti zetu. Thank you, Lord. Mabinti walio hapa nimewainua kwako, hawatachanganyikiwa katika maisha, hawatatafutwa na watu wasiokuwa wacha Mungu. Nimenena nia ya Mungu ndani ya mioyo yao, nimenena ufahamu ndani ya roho zao. Roho wa Mungu akakae juu ya mabinti wetu mahali hapa. Thank you, Lord. Roho wa Mungu tembelea kila binti mahali hapa, kila binti mahali hapa, akatabiri binti huyu wema wa Mungu ndani ya maisha yake, akatabiri binti huyu wema wa Mungu ndani ya uzima wake, in the name of Jesus. Furaha ya Mungu ikaje juu ya wandugu wote katika jina la Yesu. Asante Yesu. Nimeombea ushirika huu, nimeomba kutamani kukuu, tukapewe roho ya kutamani kuonana mara kwa mara. Tuulize itafika siku gani tuonane tena. Tufanye tutamani Bwana kuhusu ushirika wa watu wa Mungu mahali hapa Yesu. Asante maana umetusikia na mikono yetu imebarikiwa, na asante kwa ushuhuda utakaotolewa. Nimebariki magari zao, nimebariki nyumba zao, nimebariki biashara zao. Hawa watu kama jinsi walivyokuwa watu waliokuwa na Daudi, wakaitwa watu wa mashuhuri wa Daudi, ndivyo hawa watu watakavyoitwa. Hawataitwa watu wadhaifu tena, wataitwa watu mashuhuri wa mchao Mungu. Wataitwa watu mashuhuri wa mchao Mungu. Asante Yesu, maana ni kwa Kristo Yesu twaomba hata na kuamini. Sote na tuseme, sote na tuseme, tumpigie Bwana shangwe, mpigie Bwana shangwe. Tusimame tuimbe chorus moja tunapotoa sadaka zetu. Tusimame, tusimame tu. Tuimbe chorus ya kushangilia. Bwana ametenda. Amini Bwana ametenda. Umshukuru Bwana, usilalamike tena. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.